Yaani kutokuwa na simu kubwa tatizo sana.
Mm.
Sasa ingekuwa na kiswaswadu tungejulia wapi jamani haya? Eh? Mi kwanza tu yani mambo yakae vizuri, watakuja wengi sana. Tena na waswaga kabisa. Ingawa mimi sijashirikisha mtu siri yangu na moyo wangu.
Ugonjwa una miaka nayo mingapi?
Be,
Ugonjwa una miaka nayo mingapi?
halo, nisidanganye,
Mm.
nisidanganye. Mimi nimekuja kugundua kwenye ujauzito wa huu.
Au huko nyuma ulikuwa huna desturi ya kupima?
Be,
Huko nyuma ulikuwa huna desturi ya kupima?
hapana, mwaka juzi, mwaka juzi mimi nilipima. Yaani kama ni tatizo nahisi ni huo mwaka jana hivi.
Mwaka jana. Huna uhakika lakini.
Eh, sina ila ni kwa mwaka jana, sio kwa mwaka juzi hapana, nitakataa.
Mm. Kwa nini utakataa?
Be,
Kwa nini utakataa?
nitakataa kwa sababu mwaka juzi nilikuwa na changamoto.
Mm.
Kwa hiyo katika ukienda hospitali walikuwa wanachukua vipimo vyote.
Mm.
Mm. Ndio maana nasema
Uliomba wakupime hicho.
walikuwa wananipima, walinipima. Ndio maana nasema mimi kama kwa mwaka jana, sawa. Nikishapona ndo nitamfuata sasa huyu. Nikamwambia tu nikamwambia twende tukapime.
Huyu jamaa hii kwa
Msiba usicheke wewe. Unacheka tu kama mazuri. Sio mazuri, Mungu tu atutetee. Yaani nitamwambia hivi twende tu kwa sababu sasa hivi naona kabisa mimi nilikuwa kweli na mahusiano na huyu mwanaume niliozaa naye na huku huku Dar es Salaam.
mm. Mm. Mm.
Tuseme ndo alikuwa kila kitu kwangu.
Mm.
Kaja ikatokea hitilafu tukawa tumezinguana.
Mm.
Tulivyozinguana ule muda ule, kata mawasiliano mwaka mzima. Sasa kuna kidudu mtu akaja huyo.
Mm.
Huyo. Sasa alafu mimi sikuona
Huyu kidudu mtu au kuanza kumcheki kabla hamjacheki kwanza.
hapana, hapana, sidanganye.
Mm.
Kwanza nilikuwa namwamini kwa 100%.
Kwa nini ulikuwa unamwamini?
Alafu ni mtu na heshima zake.
Mm.
Tena umetaka kufanana naye kama ndugu yako.
Mm.
Yaani ni haya majaribu juu. Alafu sasa ndio maana mimi siku naenda kliniki napima, naenda huku ananizungusha, mara naenda huku, naenda huku tuje tukupe majibu, kapime sijui grupu, sijui nini.
Mm. Mm.
Narudi nakaa, nakutana na majibu hayo.
Mm.
Nafsi yangu ilikataa kuyapokea, ilikataa kabisa.
Mm. Mm.
Ila kwenye ulimi saa nilimwitikia nesi, nikamwambia sawa, niko tayari kutumia dawa, nitafanyaje?
Mm. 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 Mm.
Tunamtaka mume wako, nikaambia kwa huyu.
Mm.
Huyu tulikuja kurudiana, nimerudiana naye tayari na ujauzito.
Mm. Mm.
Alafu kila hata tukipiga simu, kuwa makini huko, umeona?
Mm. Mm.
Uwe makini, umeona?
Mm. Mm.
Ukipiga stori yuko makini sana.
Mm.
Ingawa tayari mimi nilivyokutana naye, nilivyopata ujauzito ndio akawa nao una changamoto. Kwani nikaa nimekata mawasiliano naye, siwezi kukutana naye wala kuonana naye. Anaenda, anarudi, anaenda, anarudi.
Haya, hongera kwanza kwa kumaliza.